Hey there. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Fungua Neno. Hapa kwenye Fungua Neno tunakuja pamoja kama Wakristo, kama watu ambao tumemwamini Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tunafungua neno, tunalifungua neno la Mungu tukiamini kabisa kwamba hili neno linatutakasa. Tunapolisoma, tunapoliishi, tunapolifundisha linatuhuisha. Ndiyo ambayo maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenye ile Injili ya Yohana 17:17 ambapo Yesu anasali anasema kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. And so karibu fungua neno, twende kwenye sura ya mwisho ya waraka wa kwanza wa Petro. Tuko kwenye mstari wa 11. Kwenye episode iliyopita tuliona jinsi ambavyo Petro anaendelea kuwahimiza na kuwatia moyo wale Wakristo ambao wamesambaa kwenye haya maeneo ya Cappadocia na Bithynia na sehemu kama hizo ya kwenye Asia Minor ambayo leo tunaita Uturuki. Anasema kwamba baada ya nyinyi kupitia changamoto kwa muda mchache, basi Mungu wa neema atakuja yeye mwenyewe kuwakamilisha, kuwafanya kuwa perfect, kuwafanya muwe wakamilifu, ya? Yaani kuwatoa nje kabisa ya ulimwengu wenye dhambi na wenye mateso. And then anasema atawatia nguvu, atawasimamisha imara. Eh? Mstari wa 11 anasema to him be dominion forever and ever. Amen. Yeah? Hii hapa ni doxology nyingine. Kama unakumbuka kwenye sura ya kwanza tuliona tena hizi doxologies ambazo Petro alikuwa anafanya. Kwenye mstari wa 3 sura ya kwanza anasema blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who according to his great mercy has caused us to be born again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ. Yeah? That's a doxology. To him be the glory, to him be worship. Kwa Mungu ije neema, ije baraka, uje utukufu, uje ibada ya kila aina, sifa na kumwabudu Mungu. Hii ndio maana ya doxology tuliongelea kwenye ile episode. Kwa hiyo hapa anasema to him, kwa huyu Mungu wa neema, kwa huyu Mungu ambaye atakuimarisha, kwa huyu Mungu ambaye atakutia nguvu wewe Mkristo, anasema to him be dominion, kwake yeye ndio utawala wa kila aina, kwake yeye ndio mamlaka ya kila aina. Dominion milele, forever and ever, milele na milele, amen. Eh? Kwa nini anaongea kwa staili hii? Well, kwa sababu amefika mwisho wa barua yake. Amefika mwisho wa barua yake. Mstari wa 12 anaanza kutoa salamu. Eh? Mstari wa 11 anamaliza na doxology, anafunga na doxology. Mstari wa 12 anaanza kutoa salamu. Anasema kwamba through Silvanus our faithful brother, kupitia huyu Silas au Silvanus ambaye alikuwa ni kaka yetu mwaminifu. Afu anasema kwenye mabano for so I regard him. Hivyo ndivyo ambavyo mimi namuona yeye. Anasema kwamba watu ambao nawaandikia, well, sijui nyinyi mna mahusiano gani na Silvanus, lakini mimi binafsi, yani Petro, nikimwangalia Silvanus naona ni mtu mwenye ambaye ni mwaminifu, yeah? Anasema kwamba through him, kupitia yeye. Anamaanisha nini? Kupitia yeye I have written to you briefly. Yeah? Kwa kupitia Silvanus anasema nimewaandikia nyinyi kwa kifupi. Anamaanisha nini akisema hivi? Anamaanisha kwamba hii barua ilipelekwa kwa hawa Wakristo ambao wamesambaa kwenye haya maeneo ya Asia Minor kwa mkono wa Silvanus. Yaani Silvanus ndiye alikuwa the messenger, ndiye alipeleka hii barua. Kama vile ambavyo kwenye ile series ya Colossians tuliangalia tukaona kwamba aliwatuma kina Onesimus, akawatuma kina Tychicus na watu kama hao waende wakapeleke ile barua ya Wakolosai. Ya? Hapa tunamuona Silvanus ndio ambaye aliipeleka hii barua. Anasema kwamba I've written to you briefly. Kwamba nimewaandikia kwa ufupi tu. Hizi sura tano anasema ni kwa ufupi tu, ya? Ni barua fupi. Na tunafahamu kwamba ni barua fupi kwa sababu tukiangalia kuna barua ndefu kama barua kwa mfano ya Paulo kwa Warumi ambayo ilikuwa ina sura 16, ya? Na barua nyingine kwa mfano ya Korinto wa kwanza ambayo na yenyewe ilikuwa ina sura 16. Unakuta kwamba hii barua ukikompea na hizo, aka ni kabarua kafupi. Kwa hiyo Petro anasema wewe, kupitia Silvanus nimewatumia hii barua fupi. Kwa nini nimewatumia? Nimewatumia briefly, anasema exhorting, kuwatia moyo, and testifying that this is the true grace of God. Nimewaandikia nyinyi ili niweze kuwatia moyo, lakini pia kuwashuhudia, testify, kuwashuhudia kuhusu hii neema ya kweli ya Mungu. Afu anawapa one command.
Nasema kwamba sababu ya kuandikia ni ili kuwatia moyo, ili kuweza kuwashuhudia. Ya? Mnapitia changamoto ndiyo, lakini simameni imara. Command anayosema anasema ni stand firm in it. Mkristo, that's the command ambayo Petro anatupa. Anasema simameni imara katika hii neema ya Mungu, neema ya kweli ya Mungu. Mkristo, usiruhusu kuyumba, usiruhusu kuyumbishwa na shida na changamoto na taabu na mateso ya ulimwengu huu. Simama imara. Kama hujampokea Yesu Kristo na unasumbuliwa kila leo, unayumbishwa kama vile bendera, upepo unakoenda wewe ndio unakoenda. Achana na dhambi zako, tubu dhambi zako, muangalie Yesu Kristo kwa imani, alafu uweke imani yako katika yeye ili uweze kuokoka. Stand firm in the true grace of God. Simama imara katika neema ya ukweli ya Mungu. Amen.